Leo tumepata bahati ya kutembelea ubalozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliokuwa hapa Havana, Cuba, na nimepokelewa na Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole. Lakini kabla ya kutembea ubalozi na kukutana na wafanyakazi na kufanya mazungumzo yetu ya ndani juu ya diplomasia ya uchumi na juu ya majukumu yao ambayo wanayatekeleza hapa kituoni Havana, Cuba, tukiendelea kumsubiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na ikiwa ni sehemu ya matayarisho ya ziara yake ya kitaifa anayotarajiwa kuanza kesho kutwa rasmi hapa Cuba, pamoja na kukutana na serikali ya Cuba, lakini pia kufungua maonesho na tamasha pamoja na kongamano la kimataifa la aina yake la kipekee kabisa kwa mara ya kwanza la Kiswahili kimataifa. Kwa hiyo kauli ile ya kubidhaisha ama kukifanya Kiswahili kisambae zaidi duniani kinakuja kwa upande huu wazungumza Kihispania ili kuweza kufanikisha lengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kutimiza sisi Wizara ya Mambo ya Nje katika jukumu letu la pili tulopangiwa la kuhakikisha Kiswahili kinaendelea kuongoza kuwa lugha mojawapo ya kimataifa duniani. Kabla ya ziara hii na kabla ya kutembelea kituo hichi chetu cha hapa Havana, Cuba, nilibahatika pia kukutana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Cuba, Mheshimiwa Parilla. Wenyewe wanasema Parilla, lakini inaandikwa kama Parilla. Amenikaribisha vizuri, amenikaribisha kwa aina yake. Alinieleza pia na yeye ziara ambayo alifanya nchini Tanzania alipokutana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mazungumzo mbalimbali ambayo amefanya mafanikio makubwa sana katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya michezo, sekta ya mashirikiano, sekta ya lugha na mashirikiano ya kiutamaduni. Kwa kweli ziara hiyo yake ilikuwa mafanikio, na pia ametupa neno la kutuhakikishia kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Cuba itakuwa ya aina yake. Mpaka sasa hivi nina furaha kusema watu 400 wameshafika, wananchi wa Tanzania, kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la aina yake la kimataifa la Kiswahili ambalo litajumuisha pia maonesho, mashairi, utenzi, ngonjera, michezo ya kuigiza, vitabu, sanaa na mambo mengine mbalimbali yanayoashiria na kuonesha na kufaharisha utamaduni wa Mswahili ambao ni utambulisho wetu mmoja wapo mkubwa kabisa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiongozwa na lugha ya Kiswahili. Wananchi hao 400 wameshafika, wako mjini Havana, na leo kupitia kioo hichi mtawaona wakiwa katika maeneo mbalimbali ya beach wakiungana na wenzao wana Cuba katika kucheza charanga, lakini charanga pia kuimbwa kwa Kiswahili kwa ule mtindo wa fusion. Wasanii mbalimbali wameshaingia, na Mheshimiwa Waziri wa Nje, Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Watu wa Cuba, na ametuthibitishia kwamba mapokezi kwa upande wao wameshakamilika kumpokea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ziara hii ya aina yake na ya kihistoria na ya kipekee, kwa mara ya kwanza yeye akiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutembelea katika ziara rasmi ya kitaifa nchini Cuba. Tutarajie mengi sana wananchi ya mafanikio katika sekta mbalimbali ambazo zitagusa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja kwa moja, kiuchumi, kijamii, kielimu kwa watoto wetu, wajukuu wetu, kiafya na taaluma nyingine mbalimbali ambazo zitajadiliwa na mikataba mbalimbali kutiwa saini. Pamoja na ziara ya Mheshimiwa Rais, pia kutakuwa na mawaziri kadhaa wa sekta mbalimbali ambao wataungana naye, lakini wao watakapofika watazungumza na nyinyi moja kwa moja, kila mmoja kwa upande wa sekta yake.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu wa kituo hapa Havana, tumepokea ujumbe wa Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo Jecha, waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye leo hii amepata nafasi ya kuonana na mwenyeji wake Mheshimiwa Rodriguez Parrilla, waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Cuba. Lakini pia ametupatia heshima kubwa kutembelea zilipo ofisi za kituo cha uwakilishi ubalozi hapa Havana. Na ninachoweza kusema tumejipanga ipasavyo kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Ambaye anakuja hapa kwa kazi kubwa moja, ziara rasmi ya kiserikali, lakini pia atapatia heshima kongamano la kimataifa la Kiswahili kama mgeni rasmi, na katika kongamano hilo ataambatana na Rais wa Jamhuri ya Cuba, Mheshimiwa Miguel Diaz-Canel Bermudez, ambaye kwa pamoja watafanya shughuli ya kufungua kongamano, lakini pia na kufanya uzinduzi wa kamusi ya kwanza ya Kihispaniola kwa Kiswahili ambayo imeandaliwa kwa kushirikisha serikali zetu mbili, ya Cuba na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama kituo na kwa niaba ya wenzangu tumejipanga kuyatafuta, kuyashikilia, kuyasimika, kuyalinda, kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukanda huu.